Mkuu wa wilaya ya NYANG'HWALE mkoani Geita, Jamhuri William, akifunga mafunzo kwa wachimbaji wadogo wa mkoa wa kimadini Mbogwe, amewataka kutumia nafasi hiyo kuzingatia sheria ya madini ili kufanya uchimbaji wenye tija, na hapa anafafanua.
Na wachenjuaji wa madini pamoja na sheria ya madini ya mwaka 2010 na marekebisho yake ya mwaka 2017 pamoja na kanuni za mwaka 2018. Nitumie fursa hii kushukuru sana uongozi wa Tume ya Madini makao makuu Dodoma na Ofisi ya Madini Mbogwe kwa kuandaa mafunzo haya muhimu kwa wachimbaji na wachenjuaji wa madini, na vile vile nitumie nafasi hii kuwapongeza ninyi kwa kushiriki. Naomba vile vile ndugu zangu washiriki, nimetaarifiwa kuwa mmefundishwa shughuli mbalimbali za uchimbaji na uchenjuaji wa madini, lakini vile vile mmefundishwa masuala yanayohusiana na vihatarishi vinavyosababisha kupotea kwa hali ya usalama. Mmefundishwa mambo ya afya, na hapa nilipoingia niliona maswali yanaulizwa kuhusiana na vumbi ambalo linaingia kwenye mapafu yenu mnaposhughulika na hayo, na majibu yalitolewa. Mmefundishwa juu ya kudhibiti kemikali mbalimbali kama vile zebaki, cyanidi pamoja na silicon. Hayo yote mmefundishwa na namna gani jinsi ya kuyadhibiti kwa maana ya jinsi ya kuyahendo, lakini mmefundishwa na athari zake. Ndugu zangu, matumizi haya ya kemikali husababisha magonjwa mbalimbali kama vile silicosis, kifua kikuu yani TB, magonjwa ya ngozi, saratani na kadhalika. Ni imani yangu kuwa mafunzo haya yamewasaidia na kuwajengea uwezo wa kukabiliana na changamoto hizo ili kuleta uchimbaji wenye tija na faida kwenu wenyewe, familia zenu na taifa kwa ujumla. Ndugu washiriki, nimetaarifiwa kuwa jumla ya wadau takriban 400 kutoka maeneo mbalimbali katika mkoa wa madini wa Mbogwe wameshiriki leo katika mafunzo haya. Miongoni mwao mpo mameneja, mpo wakaguzi vile vile, wapo walipuaji na wachimbaji pamoja na wachenjuaji. Hivyo ni imani yangu kuwa kupitia mafunzo haya mtakuwa mabalozi wazuri wa masuala ya usalama, afya, utunzaji wa mazingira pamoja na matumizi sahihi ya baruti na vilipuzi katika uchimbaji na uchenjuaji wa madini katika kupunguza au kutokomeza ajali au vifo vinavyotokana kwa kutozingatia kanuni za afya na usalama kwenye maeneo yenu. Ndugu zangu, kwa kuwa mmefundishwa kuhusu wajibu wenu, naamini mtakuwa wazalendo na kutekeleza wajibu wenu kama mnavyotakiwa na sheria ya madini pamoja na sheria zingine za nchi, kama vile kulipa kodi na tozo mbalimbali za serikali, na hili linasisitizwa sana sana. Vile vile kutunza taarifa za uzalishaji pamoja na kudhibiti utoroshaji wa madini. Haya yote yanasisitizwa sana. Ndugu zangu, haya ni muhimu sana kuyazingatia. Ukiweka kumbukumbu zako sahihi za uzalishaji, mwisho wa siku utatozwa kwa haki. Usipoweka kumbukumbu, unaweza kujipunja mwenyewe au unaweza kuipunja serikali, na inaweza kuwa ni chanzo cha malalamiko kutoka kwenu. Kupitia mafunzo haya, naamini kuwa wachimbaji wa mkoa wa kimadini wa Mbogwe mtakuwa mfano bora kwa wachimbaji wa maeneo mengine nchini, kwa sababu ninyi mmepata mafunzo haya muhimu. Ndugu zangu washiriki, naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kumshukuru sana Dr. Doto Biteko, mbunge, waziri wa madini. Nishukuru vile vile Tume ya Madini na kuipongeza tena ofisi ya Kurugenzi ya Ukaguzi wa Migodi na Mazingira na ofisi ya Madini Mbogwe kwa kuandaa mafunzo haya. Ni matarajio yangu kuwa elimu mlioipata hapa itasaidia sana katika kuimarisha na kuongeza ufanisi wa shughuli zetu kwa manufaa ya taifa, lakini kwa manufaa yenu binafsi na manufaa ya shughuli mnazozifanya.
Nao wachimbaji wa madini ya dhahabu kutoka wilaya NYANG'HWALE, Solomon Mabati, Ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wa dhahabu Gerema pamoja na mwenyekiti wake Misana Nyabange wanabainisha changamoto zinazowakabili katika utendaji wa shughuli hizo.
Tunayo kila sababu ya kushukuru serikali kwa namna ambavyo imetufanyia semina hii. Semina hii imekuwa na mada nzuri ambazo zimewasilishwa kiufasaha. Mimi katika mgodi wetu wa Isonda tumekuja watu takriban 60, watu 60. Kwa maana ni mgodi ambao una blasters wengi sana, lakini pia una wakaguzi wengi. Na tunachoshukuru ni kwamba wengi wamefika waweze kupata semina hii, na migodi mingi imetoa watu wengi katika mkoa wetu. Baada ya shukurani hizi, mimi niombe, kwa sababu mpo wakubwa, pamoja na msisitizo mzuri mliosema, kama itawapendeza mlione jambo hili kwamba maelekezo ya serikali ni kuweka siri kwenye column za kaboni kule kwenye vatirichi. Naomba niseme hili kwa dakika moja, serikali ilione pia, kwa sababu ni vizuri sana sheria zinapotungwa kuhusisha wale wadau wa hiyo swala hilo, ili baadaye isije ikaleta shida na sisi tutasema tulishauri serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa Ramo, tunapoenda kuweka kaboni pale kwenye column, yule mpangishaji aliyepangisha ile planti, kwanza huwa hatupendi sana ajue mwenendo wa kaboni zinavyoendelea. Ile ni siri ya mwenye kaboni na yule mtaalamu wake aliyekuja naye. Lakini mfumo ambao serikali unaleta sasa ni wa kila mtu kujua mwenendo wa kaboni za mtu zinavyokwenda, kwa sababu siku ya kutaka kukoroga hawa watu mwenye plant anakuwepo, na kama alivyoshuhudia Mheshimiwa Remo kwamba unakuta mpaka mwenye vatiriching naye anahusika kufanya ubadhirifu kwenye kaboni za mtu. Hii ni shida kubwa. Katika mfumo tulionao kwenye vat leaching system, kila mtu anatumia anavyojua. Unaweza kusema tunatumia lime, lakini mtu akatumia hizo chokaa 20 kwenye tenki moja la tani 30. Mwingine akatumia pisi mifuko 5 tu. Sasa katika hali hiyo, kuna mtu ambaye anakoroga baada ya wiki 2, na kuna mwingine anakoroga kaboni kila baada ya saa 24, na kuna mwingine anakoroga kila baada ya saa 6, kwa sababu uwezo activity ya kaboni imeshashuka. Sasa inapoleta utaratibu wa serikali kwamba lazima uifuate serikali ndo ije ikufungulie ukakoroge zile kaboni, na kaboni zimefikia kukorogwa, hii ni moja ya changamoto kubwa tunaenda kuweka kwenye mitambo hii. Tunaomba tushauri kiuzuri katika swala hili mlione. Tunajua serikali inao mpango mzuri sana wa kudhibiti wezi na imetusaidia. Na hasa kibinafsi mimi nimpongeze Remo Kumburu. Ni mtu anafanya kazi masaa 24. Mimi nimewahi kumpigia simu saa 8 na akarespond tena kwa heshima kubwa, wala sikutegemea saa 8 ya usiku. Sasa unapopata Remo kwa nafasi yake, unampigia simu saa 8 ya usiku, anakupokelea simu na unamweleza shida, anarespond. Ni kitu tunajivunia kuwa naye. Lakini mimi ni shauri la mwisho kwamba katika huo mfumo na zote zina wateja, mbona tutakuwa na ruti ndefu sana ya kufuata afisa madini kilomita 120, kilomita 150 kutoka NYANG'HWALE mpaka Mbogwe, ndio mfuate sasa hivi saa 4 aja afungulie huyu wakoroge. Saa 8 mteja mwingine anasema ninamtaka. Unakwenda kilomita 150 na kilomita 150 kurudi, kilomita 300, anakuja anamfungulia, na kesho wawili wanamtaka. Hii tutafika ndugu zangu? Hii nchi ni ya kwetu wote, tujaribu kuangalia kwa mpango mzuri wa serikali. Sisi tumeshauri wale wapangaji, swala la ulinzi wa kaboni sio la kwangu. Mimi nina plant ile, sina mlinzi, nilishauri walinzi. Kama hutaki kupanga acha. Ninapokupa kupanga planti, mimi ninachosimamia kwa mujibu wa maelekezo ya serikali ni swala la kuhakikisha kodi baada ya wewe kuchoma hiyo dhahabu, kodi ya serikali unalipa basi. Swala la mkemia njoo naye. Swala la operator ukitaka tutakupa, kwa sababu hauhusiani mule ndani. Ulinzi tukikuwekea na wewe weka wa kwako.
Unawezaje kuchenjua kaboni za milioni 200 ukashindwa kuweka polisi wa kulipa milioni 1.5 kwa wiki mbili? Mpaka mpishi unaweka. Tujaribu kuangalia hizi vitu, tunaweza tukaweka kanuni of course zikawa nzuri. Lakini kama wadau wa hiki kitu hatutashauri, matatizo yakitokea tutakuja kulaumiana. Kwa sababu tutalinda hii. Tuliangalia hapa Mheshimiwa Remo, kama mtakumbuka, sitaki kutaja mgodi ule. Mpishi alipewa milioni 5 akalisha watu dawa ya kulevya, wale walinzi wote wakalewa, wezi wakaja wakaiba. Kwa hiyo tunaweza tukadhibiti siri. Huyu mpishi aliyeletwa akaja akapewa dawa, watu wakaja wakaiba. Nani sasa hapa tunataka kwenda, unajua hata serikali ijaribu kuangalia kinachosababisha serikali iweke siri kule Ruje ni siku chache, masaa machache. Plant mtu anakaa mwezi, anakaa wiki mbili, anakaa wiki tatu. Serikali kila siku inafanya ruti, alafu ule mwongozo kuna pale unaonyesha kuna gharama unalipia wewe. Hizi zote ni gharama za mradi. Ninatoa gari, mtu anakwenda kilomita 100 kufuata 80,000. Ili tuwaombe kwa heshima viongozi wetu, kwa kuwa mko hapa, viongozi wetu wa Raimoto na Komini na mheshimiwa mkuu wa wilaya, serikali kuu yote iko hapa na madini ni ya serikali. Sisi tunawaomba kwa heshima kubwa tusaidiane kuweka namna ya kudhibiti kuiba, lakini kanuni ambayo itatupa usumbufu. Kwa mfano nimalize, atakapotaka kukoroga kila siku, tukimchelewesha kukoroga, kaboni ikaanza kupitisha zile dhahabu zinapita zinakwenda bari, lazima huyu mtu atailaumu serikali iliyoweka siri, atalaumu huyu mwenye planti. Kwa hiyo tutaingia kwenye mgogoro mkubwa sana.
Yalizungumzwa sana haya masuala ya mikopo, mabenki wako tayari, isipokuwa kuna mambo ambayo bado wanayaandaa. Kwa mujibu wa swali la mchimbaji aliyeuliza hapa, analenga wale washikamoko moko na nyundo wa chini kabisa. Ni ngumu kukopesheka, kama alivyosema kiongozi hapa, ni ngumu kukopesheka kwa sababu kuna baadhi ya nyaraka watu wa benki pia wanazitaka ili waweze kuguarantee fedha yao. Ile pesa unapewa na mwisho wa siku unatakiwa irudishe. Hata kule sokoni tunakoenda kuchukua zile hela zetu tunazoita za kumola zile, huwa tunaelekeza bana, nina senga fulani, na anapima labda anajiridhisha ndio anakupa hela. Vivyo hivyo hata watu wa benki kwa hatua yao, kwa mfano CRDB wameanza wanajipambanua kuanza na watu wa level ya hawa wamiliki wa mitambo, nikimaanisha wavati Illusion, ndio wanataka waanze nao. Nadhani wataenda wanashuka shuka taratibu mpaka kufikia kwenye level yetu hii ya sisi wapiga moko kwa maana ya moja moja, lakini bado ni ngumu. Wanakopi pia na baadhi ya nchi za jirani, mfano Kenya. Kenya wameanza kwa kuchukua kwa vikundi, ndio wanawapa hela. Kama mnajisajili kikundi, kuna hatua fulani ambazo lazima usipate. Kwa mfano kama mtu binafsi ukienda upewe, wanahitaji tax clearance, wanahitaji leseni ambazo sisi kwetu kwa watu wa mfano wa VAT wengi hatupati leseni kwa sababu leseni VAT zetu tumejenga juu ya PML za watu. Kwa hiyo hapo ndo anatokea ofisi ya RMO kutudhamini au kututambulisha benki. Kwa hiyo tumshukuru sana RMO, anatupigania ili tuweze kutambulika huko, hata kama mfumo hiyo utaratibu wa kupata leseni haujakamilika, wao tayari wanatutolea na barua.
Kutoka wilayani Mbogwe mkoani Geita, Paulo Kayanda, Mohab TV.